Baba Zombi.
Wewe baba, niambie mzee.
Shwari, mimi niko kwenye kipindi ndugu yangu, uongo mbaya.
Ah, uko live?
Eh, niko live. Sasa nilikuwa nafanya uchambuzi wa ngoma hii ya Sensema.
Yeah.
Nikasema ukinipa maneno kidogo tu itaniongezea nguvu ili niendelee nipate detail nifanye kipindi vizuri ndugu yangu.
Okay.
Nimeona hii Sensema ya Rayvanny ambao wewe upo pia na Harmonize.
Yeah.
Lakini Baddest aliweka kionjo jana.
Yeah.
Lakini kile kionjo ni demo, it means kwamba ni ngoma ambayo haikutoka. Sasa kwenye uchambuzi wangu nimesema inawezekana hii nyimbo ilikuwa bado haiko kwenye miliki ya Baddest, inawezekana S2kizzy ndio miliki yako kwa sababu wewe ndio umetengeneza beat, na maana miliki ya beat ni ya kwako, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilitaka tu uniwekee vizuri hapa. Ilikuwa iko corporate ya Baddest au ilikuwa bado iko kwako? Nilikuwaje mbona melody ni zile na beat ni ile ile?
Issue hiyo nyimbo imefanya hivyo ni miscommunication.
Okay.
Yeah, mimi nilikuwa nimetengeneza beat and stuff, but like kwa baada nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa shida kwa sababu silisema ukienda Mbeya it's like ni style ya kudance ya nini, unajua makabila mengi wanatumia.
Eh. Mpaka Wanyamwezi pia, yes.
So kwa nikaona kwa sababu mimi natokea Mbeya, Rayvanny anatokea Mbeya, nani Baddest pia anatokea Mbeya, kwa nikaona tunaweza tukafanya kitu fulani. So nikamtumia Baddest, nikamtumia Rayvanny, nini jamani, kuna idea, the idea is this one, you know.
Yeah.
Yeah, na nilimwambia Baddest Rayvanny anaweza kuwa kwenye nyimbo, nikamwambia na Rayvanny pia, lakini kwenye uharaka wa kurekodi alianza kurekodi Rayvanny.
Okay.
Yeah, baada ya kurekodi Rayvanny kukawa kimya, yani unajua, baada ya kuwa kimya, so the issue ikawa kama like yani kulitokea ni miscommunication tu. Kwa hiyo baada ya kuwa kimya, mawasiliano hapa na pale, Baddest alikuja baadaye akanitumia mimi nyimbo baadaye, ambapo baadaye alikuja kunitumia verse yake kaingiza, tayari Rayvanny alikuwa ashafanya na Harmonize.
Okay. Ah, okay.
Harmonize na Rayvanny aliposikia walikuwa wakawa wameshafanya. So yeah, kwa hiyo yani issue ni kwamba sio kwamba eti wakina Harmonize au sio kwamba wakina Rayvanny wamesikia wamechukua idea ya fulani.
Ah, kwa idea ya wimbo ilikuwa ni ya kwako kumbe.
No, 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 hapana. Ni nyimbo kweli alikuwa anatakiwa Baddest awepo kwenye nyimbo, ilikuwa anatakiwa awepo kwenye nyimbo, lakini kutokana na communication hatukuwasiliana kwa muda mrefu, unajua.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mziki ulivyo, sometimes watu wanaona kama itakuwa labda nyimbo jamaa hajaikubali au hana mpango nayo au nini, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo na wale tayari walivyokuwa wamerekodi kwa wakawa na proceed na process, kwa sababu wao walikuwa tayari wapo kwenye motion ya kumove. So yeah, nadhani tu ni miscommunication ambayo ilitokea, ndio maana.
Ah, okay. Ila tu kumpa taarifa Baddest kwamba hivi na hivi. Maana yeye kwa nini aje aandike mitandaoni?
Sasa kuandika hiyo ni yeye ameandika yeye kama, yaani mimi simlaumu Baddest wala siwalaumu akina Rayvanny.
Ila sio kwamba
Ninachoona hapo ni issue ya miscommunication iliyokuwepo kwenye baina ya watu. Unajua wasanii pia communication sometimes wanaweza wakawa kama wao okay and stuff like that.
Yeah.
Kwa hiyo miscommunication imefanya kila mtu asijue kwamba okay, kumbe ngoma inaendelea. Wakati pengine Baddest alikuwa anasubiri au anaendelea na process, na wenyewe alikuwa anamsubiria Baddest, pengine atawacheki na wao atawacheki au mimi nitamcheki au nani, na mimi nilikuwa na mambo mingi na nyimbo nyingi, kwa hiyo yani ya nafuatilia vitu vingi, so yeah.
Eh. Ah, kwa hakuna mtu ambaye alikuwa labda akailipia, labda Baddest kalipia na nini, ilikuwa tu wewe umetoa idea, kila mtu aingize verse.
Yeah, the idea ilikuwa kwamba verse hivyo, yeah, sio kwamba kuna mtu alikuja akasema ni nyimbo yangu sasa naitaka. No, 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 haikuwa hivyo.
Ah, kwa hiyo watu wameanza kusambaza, kumbe watu hawana taarifa kamili bwana.
Watu hawana taarifa kamili. Baddest hana kosa lolote, Rayvanny hana kosa lolote, na mimi sina kosa lolote. Issue ni kwamba imetokea miscommunication, mawasiliano yetu sisi, kwa sababu ngoma ikishakuwa inahusisha watu zaidi ya watatu, inabidi mawasiliano yawe strong sana ili kutengeneza hiyo nyimbo ifanikiwe.
Kwa hiyo eh.
Kwa hiyo kutokana na mawasiliano kutokuwa sawa, yani kwamba kila mtu yuko busy anaendelea na movement za kwake, ndio imepelekea watu Rayvanny nyimbo kaona nyimbo, mimi nataka kutoa nyimbo and stuff like that, na tayari ashaweka plans na ashafanya na Harmonize, na kaona pengine Baddest yuko kimya, akaendelea na movement. Baddest alikuwa pengine anasubiria yeye ajue anafanyeje au anaweka plan la nyimbo ajue anaitoa vipi, Au labda baada labda anasubiri Rayvanny atie verse afanye nini. Kwa hiyo end of the day imekuwa ni miscommunication. Kwa hiyo hamna mtu anakosa.
Okay. Okay, hii nyimbo imerekodiwa muda kidogo kumbe.
Baddest ana haki ya kushangaa. Baddest ana haki ya kushangaa kwamba hey, nyimbo imetoka, kwa sababu taarifa kweli ya kupewa. Lakini pia sio kwamba wale wamechukua idea yake au na hiyo, sio hivyo. Unaweza. Kwa hiyo kungekuwa na communication pengine mapema ingekuwa rahisi. Kwa hiyo kulikuwa na miscommunication. Unajua sometimes kumpata mtu huyu kazi, huyu kazi, mnapishana, huyu ana project, huyu ana project. Kwa hiyo
Sure. Kwa hiyo wewe uta clear sawa na Baddest au ndo umeshaiacha ipite hivi?
no, hujui ni muziki, hujui.
Yeah.
Yaani ni muziki. Kwa hiyo haiwi kitu kibaya eti kwamba sijui nini. Na nataka niwaambie watu, biti lolote duniani ni mali ya producer.
Mm. Kweli mali ya producers.
Hata waimbie watu 800,000.
Yeah.
Yaani nawaambie tu, hata waimbie watu 800,000, biti yoyote duniani ni mali ya producer.
Mwenye power ni producer.
Yeah, mimi ndo na kama Baddest kaimbia kaweka verse yake, it's okay. Kina Rayvanny wametoa nyimbo yao, wametoa, it's okay. Usikize nyimbo zote.
Kwa hiyo na Baddest akitaka kuitoa inakuwaje? Atumie beat hiyo hiyo.
Sasa hapo ni yeye atakavyoamua Baddest anafanyaje, lakini kwa sababu mimi sidhani kama Baddest eti ana chuki na kina Rayvanny au ana maintiana eti hamna, wale ni familia, sisi wote ni familia.
Kabisa kabisa mzee wangu.
Yaani sisi ni familia kabisa, na hii sio project ya kwanza kufanya, na tuna project nyingi. Kwa hiyo yani hiyo ni kitu cha kawaida sana.
Okay.
So yeah, it's all good. Yani hamna kubaya, hamna nini. Mimi Baddest mwanangu, na najua
Nimeona kuna sauti ya gitaa tena umemchukua mzee wetu wa Dodoma nini? Ile zeze zeze ile.
mzee wetu yule yupo Dar saizi.
Eh?
Yupo Dar saizi yule mzee anapata madili tu, anapiga michongo kibao Dar.
Eh?
Bahati nzuri naye anapenda mambo ya muziki and stuff. Yeah, kwa hiyo ni yule yule. Kwa watu si wamesema wanataka kusikia sound za nyumbani, ndio tumekuja nazo sasa.
Yule eh.
Wasianze kulalamika tena. Ndio tumekuja nazo hizo ndo za nyumbani sasa jamani.
Nakubali.
Wasianze, oh jamani, sijui nini. Mpaka tutapiga sound hizo hizo za kama ni zeze litapigwa zeze mpaka dunia ijue kwamba hii ni nini, mbona wanaitumia sana.
Yeah.
Kwa that's it. Kwa mimi nadhani kama bado sikatoa nyimbo au kakatizi nyimbo. Kama atatoa au atatizi, sijajua plan yake ni nini.
Yeah.
Na nimejaribu, nilimcheki jana bado, nadhani hakuwa hewani, nilimtext tu WhatsApp. So nadhani nitaongea naye pia. Kwa hamna kibaya, hamna kibaya.
Nakubali ndugu yangu. Nahisi vitu vingine tutaendelea kuviona baadaye baadaye. Sio mbaya.
Ya, yani hamna ubaya, ni miscommunication ndio imesababisha hivi vitu vyote. Sio kwamba eti kulikuwa na mtu amekaa studio akafanya, no, hapana, hapana.
Hii nyimbo umerekodi muda kidogo kina Rayvanny na Harmonize eh?
Ilikuwa ni sio, kuna, unajua nyimbo zinarekodiwa sio muda sana, ni muda lakini sio sana, ni muda niseme. Kwa sababu sio, kwa sababu wale wana project nyingi, sio kwamba wana project moja.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hapo kwenye swala kwamba ni kwamba kwa rekodi ni muda, lakini unajua nyimbo zinakuwa na marekebisho.
Yeah, sure.
Kunakuwa na kuna badilisha badilisha huku na huku, huku na huku, kule na huku, koi. Yeah. Lakini end of the day it's a good song, it's a good stuff. Ukiangalia chorus ime based sana in traditional way, sema and stuff like that.
Yeah.
So yeah, we just need to
Nimeona umehusika kwenye chorus hapo. Shauri sana my brother.
Mimi nafikiri nimeimba. Mimi nikiweka kitu kwenye beat, kwenye nyimbo naweka ni part ya beat. Sio kama msanii.
Sensema nini? Eh.
Yeah.
Ilo umenogesha fresh pale.
So that was the vibe. Sasa salute. Ngoma lakini unaisikiaje?
Ah, ngoma kali. Mimi nimependa kiukweli. Ila unajua wimbo watu wanataka kuharibu tu baada ya kuja mambo ya kukopi. Unajua kama ngoma ni kali watu wanaanza tena S2KIZZY kafikia level hizi unajua zile. Kwa ndio maana nikasema ngoma ni nzuri kiukweli.
Kopi nini? Kwamba ile nyimbo tumekopi kwa Baddest?
Yaani watu walikuwa wanasambaza jana kwamba oh, ngoma imekopiwa na Baddest mwenyewe alipost of course. Kwa hiyo nikasema sasa kwa nini S2KIZZY afanye hivi? Unajua ni so mnajua wewe ni producer mkubwa mzee, na of course wewe ni mtu ambaye umekuja kuiswitch ya mapiano imeanza kuwa kwenye ladha ya kibongo bongo sasa. Yaani sisi tuna mapiano zetu. Hiyo lazima tukupongeze mzee wangu. Kwa hapo lazima tukupe sifa hiyo. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ilikuwa ni huo tu. Like
Hapana. Kwanza nataka watu pia niweke kitu sawa. Hiyo sensema hata Baddest nilivyomtumia ilikuwepo tayari.
Okay.
Yaani sio kwamba nilimtumia ni biti tu afu Sensema haipo. Ilikuwepo biti tayari na hiyo Sensema.
Nimeona melody ile ile yani.
Ni ile ile ilikuwa tayari ipo, isipokuwa tu ndio maana sasa ni miscommunication, sio kwamba eti kuna mtu kamwibia mtu mwenzie. No, hamna mtu aliyomwibia mtu mwenzie.
Okay, basi sawa. Hilo mimi ilikuwa nataka kujua tu kuhusu hilo ndugu yangu. Mengine mimi nitakutafuta.
Salute.
Salute baba.